Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi mengi mengi. Kama una amani sema Yesu ni Bwana. Kama una furaha sema Yesu ni Mwokozi. Kama umekombolewa sema asante Yesu. Haleluya. Nataka niende na wewe kwa dakika chache kile kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 16. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari kuanzia ule wa 19 na hata nitakapoishia. Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Wako watu katika viwanja hivi, wako watu wanaotusikiliza kwa njia ya radio, wako watu wanaotusikiliza kwa njia ya television, wako watu wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu, ninaomba kutana na haja za mioyo ya watu wako mahali popote walipo, haijalishi wako wapi, wako mkoa gani, wako wilaya gani, wako kijiji gani, lakini umesema mkono wako sio mfupi hata usiweze kubariki. Ndivyo Bwana Yesu ninavyoliitia jina lako jioni ya leo. Kutana na kila mmoja mwenye shida, kutana na kila mmoja mwenye haja ya kukutana na wewe. Katika jina la Yesu, kavifunike viwanja hivi kwa upako, kafunike watu wanaosikiliza kwa upako. Kwa Yesu Kristo ukafanyike kuwa Bwana Mwokozi wao. Amen. Kitabu kile cha Luka, Injili ya Luka ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 19, maandiko yameandikwa. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mateso, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Mtu mmoja aseme amen. Habari ambazo tunaziona mahali hapa ni habari za tajiri na maskini. Ni habari ambazo inawezekana unazifahamu. Kama sio wewe kuzihubiri, basi ulihubiriwa, na kama sio basi umezisikia, na kama sio kusikia basi unazitambua. Maana yake umekutana na hizo habari.
Ni habari ambazo tunamuona tajiri alikuwa akiishi katika maisha haya ya kawaida kama tunavyoishi, lakini alikuwa anaitwa tajiri. Na kuna habari za yule maskini ambaye anaitwa Lazaro, naye alikuwa anaishi kama tunavyoishi. Maana yake tajiri na yule maskini walikuwepo duniani kama vile tunavyoishi mimi na wewe. Na hali zetu za uchumi zinatofautiana. Wako wenye pesa, wako wasio na pesa. Wako wanaojulikana, wako wasiojulikana. Wako wanaotambulika wakipita mahali, wako wasiotambulika. Na ndio maana mahali pengine nimewaambia watu, hakuna mwimbaji mkubwa wala hakuna mhubiri mkubwa, lakini kuna mwimbaji anayejulikana na kuna mhubiri anayejulikana. Maana ukubwa anaujua Jehova mwenyewe. Haleluya. Hivyo kulikuwa na mtu ambaye ni maskini anaitwa Lazaro. Ni habari ambazo inawezekana sio mpya, umeweza kuzisikia mara nyingi, na inawezekana umeweza kuzihubiri mara nyingi, lakini inawezekana leo jioni ya leo Mungu akakufunulia kwa upya, zikawa habari mpya. Hawa watu wawili walikuwa wanaishi duniani kama tunavyoishi, walikuwa wanatembea kama tunavyotembea, lakini inawezekana wengine walikuwa wanatumia magari, wengine walikuwa wanakanyaga kwa mguu. Walikuwa wanaishi maisha tunayoishi. Maandiko yanatuambia tajiri alikuwa anaishi anakula kwa anasa. Wengine wamesema kula kwa anasa labda ni kulewa, labda ni kunywa pombe, au ni kule kuharibu haribu, lakini kumbe ni kutokujali. Mwambie rafiki yako, kula kwa anasa ni kula kwa kutokujali. Inawezekana ukawa mama umekaa nyumbani kwako, au baba unayenisikiliza kwa njia ya redio mahali popote ulipo, inawezekana umetulia katika mazingira yale ambayo wewe unatambua kwamba unakula vizuri, lakini kumbe wengine wanasema unakula kwa anasa. Huyu tajiri alikuwa anaishi maisha kama tunayoishi, lakini inawezekana katika maandiko kwamba huyu mtu alikuwa anakula kwa anasa. Maana yake anaweza akanunua kilo 5 za nyama, lakini katika kilo 5 za nyama akazitofautisha katika mapishi. Pishi moja akalosti, pishi lingine akachemsha, akaita mchemsho au supu, pishi lingine akalichemsha na kulikaanga kama tulivyozoea kwamba hii ni mboga, na pishi lingine akachoma. Ametofautisha mapishi, lakini anakula kwa anasa. Maana yake yuko mwenye uhitaji Lazaro, lakini hakuweza kupata. Tajiri anakula kwa anasa, anasahau kwamba kuna maskini anayeitwa Lazaro. Ndiposa wanaendelea. Lazaro anatafuta chakula makombo, anakula chini yaliyodondoka mezani kwa tajiri. Inawezekana huyu tajiri kula kwake kwa anasa alikuwa hata hajali kutumia mkono na kijiko. Inawezekana akitumia kijiko, vyakula vikidondoka vinadondoka chini. Maana kama anasema alikuwa anategea makombo, Lazaro anakula makombo, maana yake anakula chakula kilichodondoka chini. Alafu anasema alikuwa anakaa mezani chini kwa tajiri, maana yake kutegea chakula kilichodondoka. Kwa lugha nyepesi, maana yake huyu tajiri inawezekana alikuwa anakula ovyo kama kuku au kama nguruwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amekuwa akiishi hayo mazingira. Ndiposa tunaona habari baada ya wao kufa, tajiri amekufa na maskini ambaye ni Lazaro amekufa. Baada ya kufa, andiko linaniambia tajiri alipokufa akaelekea kuzimu, na maskini alipokufa mara yake akaenda peponi. Alafu anasema kule kuzimu tajiri alikuwa anapata na mateso.
nyepesi, Ibrahimu alitangulia kufa kabla ya Lazaro. Lazaro amekufa baada ya Ibrahim kufa na kupelekwa peponi. Mtu mmoja aseme amen. Wamekaa katika mazingira haya ya kawaida. Ghafla maandiko yananiambia tajiri akageuza macho yake akaangalia juu, akamuona yule maskini Lazaro amekaa kifuani kwa Ibrahim. Akamwambia yule tajiri, akamwambia Ibrahim, naomba umtume Lazaro achovye kidole chake, ncha tu ya kidole chake kwenye maji, aje au burudishe ulimi wangu. Kama matajiri walivyozoea kutumatuma. Maana matajiri wamezoea kutumatuma, si ana pesa kwa anatumatuma anatumatuma. Ghafla wamekaa katika mazingira ya kawaida, amezoea kutuma, akadhani na kule kuzimu yuko duniani alikozoea kutuma. Maana duniani inawezekana alikuwa na wafanyakazi wengi. Ghafla akadhani na mbinguni, aona peponi nako anatumana. Akamwambia Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro aje uburudishe ulimi wangu, uburudishe ulimi wangu. Kwa lugha nyingine, maana yake alidhani hata kule wanatumana tumana ovyo. Kwani hujaona aliyekuajiri anavyokusumbua? Anakutumatuma tu ovyo ovyo. Mwingine hana hata huruma. Umeajiriwa, anakusumbua sumbua tu. Leo umeleta hiki, anasema kachukua kile. Kwa nini? Kazoea kutumatuma. Ndiposa wameendelea. Ibrahim anamjibu tajiri, anasema uliyapata mema yote ukiwa duniani, na huyu Lazaro alipata shida akiwa duniani, hivyo namburudisha na anafarijiwa katika ulimwengu mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya wateule, haleluya wateule, haleluya kanisa. Anasema uliyapata mema. Ndiposa tajiri anarudi tena, anasema kama hawezi akaja kwangu, basi ninaomba Ibrahimu umtume Lazaro aende duniani, kuna ndugu zangu watano. Mtu mmoja aseme ndugu watano. Na hapo ndipo ninapotaka tuelewane, hapo ndipo ninapotaka tujue ndugu watano wa tajiri. Wangapi tunafahamu ndugu watano wa tajiri? Tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Ndipo tajiri anasema kuna ndugu zangu watano, akiwahubiria Lazaro kutoka huku kuzimu, kutoka huku peponi, sijui kutoka huku tulikokufa, akiwahubiria huyo watamuelewa, maana kuna ndugu zangu watano. Ibrahim anajibu anasema, kule duniani kuna Musa na manabii wengine, wasipowasikiliza hao, hata kama mtu angefufuka kutoka kwa wafu hawatoweza kumsikiliza. Sikiliza mpendo wa Mungu, sisi ndio manabii tulioko duniani. Sisi ndio watu ambao Yesu ametuweka. Sisi ndio watu ambao ametuweka ili tupige kelele, tukuambie habari za ufalme, tukuambie habari za mbinguni, tusimulie habari za ukuu wa Yesu. Ndio sisi, anasema wasipowasikiliza hao, hata kama angefufuka mtu kutoka kwa wafu hawatoweza kumsikiliza. Maana hata leo angefufuka mtu angesema mimi nimetoka kuzimu au mimi nimetoka peponi, ungemuelewa? Haleluya. Wangapi wameweza au wamewahi kumuona shetani? Na wangapi wamewahi kumuona Mungu?
Tajiri amekaa pale anasubiria kumtuma Lazaro. Alafu anaposubiria kumtuma Lazaro, Ibrahimu anasema kule duniani kuna manabii wengine. Hasa pesa ukiweka hata mfuko wa nyuma, kama kuna 5,000 5,000 na 10,000 10,000, ukimwomba jamaa naomba 5,000, unashangaa ameingiza vidole kimya kimya, alafu akitoa lazima kupe 5,000. Uliomba 5,000. Pesa zinaangalia zinasema nitoe mimi, nitoe mimi. Sifidhani mchezo. Kama unafikiri mimi muongo, muombe rafiki yako uliye naye jirani. Ukimwomba 500 nashangaa inatoka 500 kweli kweli. Maana pesa zina macho. Haleluya. Haleluya. Mbona mnalala? Haleluya. Ndipo ameendelea anasema hapana. Ukimtuma mtu kutoka huku kwa wafu watamsikiliza sana kuliko mimi. Nasema vipi hawezi, hao wale walioko hawezi wakawasikiliza. Ibrahim anasema hapana. Mwambie rafiki yako hapana. Hakuna mtu kufufuka kuja kunihubiria. Nitahubiriwa na hawa hawa mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Sasa basi anasema kuna ndugu zangu watano. Ndugu wa kwanza nikwambie ni mchawi. Sema mchawi. Mchawi. Wachawi hawana akili timamu. Kama unafikiri mimi mwongo, kamuulize mchawi yule ambaye ni jirani yako. Alikaua katoto kake ka kwanza, akasema nitaka zake ingine. Alipozaa ka pili na kwa akala. Leo anasema hana watoto. Kwa nini mchawi? Wako wachawi wameshika matumbo ya watu. Wengine hawazai, sio kwa sababu hawazai, lakini kapo kachawi kamekaa kwenye kona, kanashika matumbo ya watu. Wachawi wote tupungiane mkono namna hii. Hawapo. Hebu mwangalia rafiki yako. Ukiona meno unajua huyo kuna wasiwasi. Ukiona meno unajua kuna wasiwasi. Wachawi ni wakorofi, ni wakorofi. Mchawi hata mkipanga nyumba moja unashangaa na kuwasumbua mpaka mnakimbia. Wachawi wamesababisha hata maendeleo mengine yachelewe. Kwani hujui kijiji unachotoka? Hata kama unanisikiliza kwa njia ya redio, kokote kule uliko, kwani hujui kijiji unachotoka? Jenga vinyumba vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu yuko mchawi. Ukifanikiwa na haribu. Wachawi ndio wamefanya watu wawe vichaa wengi. Wachawi wamesababisha uishie darasa la pili. Wachawi wamesababisha ushindwe. Maana yuko mchawi wako, yuko mchawi amekamata maisha yako, yuko mchawi anakuharibia. Mtu mmoja seme mkono wa mtu. Mikono ya watu inatumaliza. Haleluya, haleluya. Huyu ni ndugu wa tajiri. Tajiri anasema nina ndugu zangu watano. Ndugu yangu wa kwanza ni mchawi. Kale kachawi kamama kale, kababa kale, kana haribu nyumba za watu. Kana jamani, jamani, jamani. Nilienda pale mahali Sumbawanga, nikakutana na jamaa na wahubiria, kumbe jamaa limemtongoza binti mmoja mdogo kabisa. Yule binti alikuwa form 2, kakataa kwenda naye. Libaba lijitu lizima na kitambi, lakini kwa sababu ya uchawi likasema utanikoma. Ghafla amekaa tumetulia, kumbe usiku usiku linaenda linalala na yule binti kiuchawi. Kale kabinti kana ujauzito miezi 7. Tuko Tunahubiri namna hii, tunakutana na yule binti anasema nina ujauzito lakini sijawahi kumjua mwanaume. Wazazi wake wamefukuza nyumbani, ndugu zake wamefukuza. Wanasema nini? Mtoto ana mimba alafu hamuoneshi mume. Kumbe ni libaba limetulia mahali linafanya mambo yake. Wako wachawi wamekamata maisha yako. Wako wachawi wamefanya usiendelee. Unatamani kupiga hatua lakini yuko mchawi rafiki yako anakuharibia. Unatamani mume wako atulie lakini unakuta yuko mchawi ambaye ameloga mume wako asitulie. Anakunywa pombe anapenda, kumbe ni mchawi kakamata akili. Wachawi wanaharibu. Tajiri anawaombea, tajiri anapiga kelele, anasema yuko mchawi ndugu yangu, njoo akombolewe, ahubiriwe. Lakini Ibrahimu anasema kule duniani kuna akina Mwakanyelenge, kule duniani kuna akina Masudi, kule duniani kuna akina Joshua. Usipowasikiliza hao, hata kama mtu angefufuka kutoka kwa wafu hawezi ukamsikia. Sikiliza mpendo wa Mungu, inawezekana unateseka na wachawi kwa sababu hujaokoka. Ukiokoka wachawi unawakanyaga tena, unasema sigina, sigina, sigina. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine wanateseka na tuchawi tu, kamekamata maisha. Unakuta kabinti akaolewi, unafikiri kwa nini haolewi? Binti mzuri, lakini kapo kachawi. Upo mkono wa mtu. Haleluya, upo mkono wa mtu umekamata. Naweza kusema ugonjwa wa kawaida huo ulio nao, kumbe kachawi. Haleluya. Hebu kanyaga namna hii, sema wachawi wote mmeshindwa. Sema wachawi na kukanyaga jina la Yesu. Mwangalie rafiki yako, mwambie umepona kuwa mchawi wewe. Haleluya. Ndugu wa pili wa tajiri ni ulevi. Ndugu wa pili wa tajiri ni ulevi. Jamani, wangapi walevi? Tupungiane mkono namna hii. Hapa hakuna, Tunduma imetulia, hakuna walevi. Tunduma kuko shwari, hakuna wanaolewa, ila wako wanaokunywa maji. Haleluya! Maana wanaokunywa maji hawalewi. Sikiliza mpendo wa Mungu, tajiri anakuombea, anasema yuko ndugu yangu mlevi kule, ameteseka, amehama na nyumba yake nzuri, amekapata na kabinti kengine. Maana aliposema naenda kutembea baa, akakutana na kenye baa. Maana wengine hata Kiingereza wanakimbia. Ukiona baa, ukiona mtu ameandika Paradise Bar au mtu ameandika Tumaini Bar, oh, anaitwa Upendo Bar, ujue tulivu bar, maana yake ni kizuizi cha utulivu. Bar maana yake kizuizi. Kasome kamsi yako. Kwani jana wengine wanasema mimi nakunywa zile chupa za kwenye chupa nene nene. Si ni za kienyeji hizi. Pombe hizi za kienyeji ndio dhambi, lakini sio pombe za kwenye chupa. Maana watu wanapanga maneno wakitaka kushinda kesi. Hata kama ni uongo anasema tu sikufanya, lakini amefanya. Sasa mimi nakunywa za kwenye chupa, unajua za kwenye chupa za kustaarabika. Sasa kwenye chupa wameandika Safari Raga, sijui nini Raga, Kilimanjaro Raga. Unaelewa maana ya raga? Raga ni Kiingereza, na ndio maana wametuibia. Wanakupa Kiingereza Kiingereza ili ushindwe kuelewa. Raga maana yake pana. Kama unafikiri mimi mwongo, kasome kamsi yako kokote kule unakonisikia. Kwa wanaposema safari raga, maana yake safari pana. Sasa ukiwa na mitala utaenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Walevi, yuko tajiri anawaombea, anasema kuna ndugu zangu Levi. Wakiwasikiliza watu kutoka kwa wafu wataokoka. Lakini Ibrahimu anasema wako akina Apostle Jeremiah, waje wawahubirie walevi waache ulevi. Hata kama unalewa, wengine wamekamatika na ulevi, hawaamiliki, hawashikiki, kila anapopita nanuka, unadhani ni mchafu, kumbe ni wengine wawe vichaa, unadhani ni mapepo, kumbe ni pombe. Wengine kwa ajili ya pombe wameacha ndoa zao, kwa ajili ya pombe wameacha watoto zao, kwa ajili ya pombe wameacha kusali, kwa ajili ya pombe hawashikiki. Sikiliza mpendwa wa Mungu. Alafu potelea mbali Mbeya, watu waliozaliwa Mbeya, nilikozaliwa na mimi, jamani ni wa Mbeya. Kama unafikiri mimi mwongo, fuatilia. Watu wako na makanisa, kakanisa kana watu 200, ghafla yupo mwingine Mbeya, Mbeya tu anaongea. Unajua Mbeya ni mtu ambaye anaongea ukweli lakini haongei mahali ambapo ni sahihi. Na unaweza ukawa hujanielewa, sio muongo, sijaanza kwenye uongo, nimeanza kwenye umbea kwanza. Mbea ni mtu ambaye anaongea kitu sahihi lakini mahali ambapo sio sahihi. Mumejadiliana kwenye kwaya kwamba unajua mwaka huu tutahubiri pale na pale, katoka nalo, kumbe yako kabinti au kakaka kanalewa au kana tabia za ajabu, kanaenda kilabuni, kanasema unajua mwaka huu tutakuwa na mkutano wa ajabu sana. Ujua huyo ni mbea. Na wambea mara zote hawalali. Wambea wanaharibu ndoa. Mwambie umepona umbea? Afu muulize sema kweli kweli, lakini kuna wambea hata wengine wapo hapa, unakuta anajifanya na ubiri kistaarabu, hakuna lolote. Wako wambea wanaotathmini. Wambea tupungiane mkono namna hii. Maana naona alikuwa mbea kwa mambo yasiyomuhusu, mambo kama yameharibika. Ndugu wanne watajiri, nikwambie ndugu wanne watajiri au niishie watatu? Mwambie hata sura tu inaonesha wewe unaongopa ongopa wewe. Haleluya! Waongo jamani, waongo ni waongo kwa kweli. Kama kuna watu wanaosema wanasingizia, ujue kwani yule anahubiri pale na nini anahubiri, lakini kwani anatumia nguvu za giza. Waongo. Waongo wameharibu makanisa. Unaenda kule, unajua ukienda kusikiliza mkutano kule, ule mkutano kiroho chake. Kama unafikiri mimi muongo, kama uulize rafiki yako aliyekusingizia. Alijifanya anajua, alijifanya na kujua nje ndani, anasema yule ni rafiki yangu kweli kweli. Tajiri anawaombea waongo, hata kama Tunduma hawapo, wako wengine. Wewe mama uliyeko huko nyumbani unaeni, acha uongo ili marafiki wawe wengi, acha uongo ili cheo chako kipande, acha uongo ili wakufurahishe. Haleluya, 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 haleluya. Watumishi wanasema umeokoka, anasema nimeokoka sana sana, wakati hata kuokoka hajawahi. Wako waongo wengine wamesimama mahali hapa, wengine mnanisikiliza vizuri, ingawa mmekataa sio waongo, lakini mko waongo. Fikiri kiroho, kumbe umekufa. Sikiliza mpendwa, usituongope. Mimi sijawahi kujua mwanaume, wewe ndio mume wa kwanza. Kumbe unawajua wengi na yamelala kabisa, maana yake amezaa watoto. Waongo, tupungiane mkono namna hii. Unasema hey, sema baba, sema tupone, sema tupone, alafu haponi. Ujue ni muongo, amezoea uongo, anaongopea kila mahali, unadhani ameokoka. Nikupe ndugu watano, ndugu watano nikupe. Ndugu watano wa tajiri ni mzinzi.
Wazinzi jamani, wazinzi huwa anaambukizana na muongo. Sasa nikilala usingizi hauji ila na kuota eti. Hasa usingizi hauji alafu namuota mtu. Hehe, mbona mmenuna? Hebu mwangalie rafiki yako, mwambie uzinzi unaelewa wewe? Vipi, umepona kuzini wewe? Bwana, kuna wengine hata unaenda kwenye mkutano, lakini unakuta kametoka kamezini huko. Kamezini wewe. Nilikuwa kwenye mkutano, hata mkutanoni hajaja. Sikiliza, tajiri anawaombea wazinzi. Wazinzi hawakaliki. Kafika hapa kwanza anabadilisha mwendo. Huko alikuwa anatembea hivi, utafikiri vipi? Ghafla kafika hapa anaanza wazinzi. Na wazinzi wengine kwa sababu sasa wameenda kuzini na hawajaokoka, na wachawi nao wanawachezea umomo, wanazini nao. Eti nilipoamka tu nimekuta nimeharibika. Yuko tajiri anawaombea, anasema wazinzi wakemewe, wazinzi waache uzinzi. Maana yake iko nguvu ambayo upako ukitembea wazinzi wanaacha. Hata kama walikuwa na zini wanasema nimeacha. Sikiliza mpendwa, yuko jamaa mahali akadanganya akasema mimi sio mzinzi. Ghafla kaenda akatembea na binti. Alipokuwa anatembea na binti akakaa hapo hapo kama smaku. Wakawakamata wakawapeleka hospitali kuwaachanisha. Sikiliza mpendwa, utaumbuka. Situongopee, utaumbuka. Sijui mimi, unajua mimi ni mstaarabu sana. Mstaarabu wakati umelewa. Haleluya, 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 haleluya. Acha tabia mbaya. Ndugu wa tajiri, tajiri anawaombea rehema, anasema naomba mtume Lazaro akawahubirie hawa ndugu watano wataacha. Lakini Ibrahimu anasema wako wakina Apostle Jeremiah watawahubiria. Jioni ya leo ninakuletea neno, acha dhambi zako, mwambie Yesu inatosha, mwambie nimehangaika inatosha, nimeumizwa inatosha, wengine wamenifumania inatosha, sasa ninaamua kuja kwako Yesu. Ukipiga kelele kwa Yesu, nakwambia hata wasingekutaka wanashangaa unapanda, hata wasingetaka uinuke wanashangaa unainuka, maana iko nguvu. Sio mimi nataka tu nijulikane niwe nafanya huduma. Unajulikaneje wakati iko dhambi? Mwambie Yesu inatosha. Haleluya. Mwambie Yesu inatosha. Ukimwambia Yesu inatosha, hata kama walikuona vibaya watakuona mstaarabu. Simama juu kwa miguu yako. Yeyote unayenisikiliza mahali popote, wewe unaweza usisimame huko uliko, lakini iko nguvu ya Mungu itashuka dakika chache kutoka hivi sasa. Haleluya. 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 Fumba macho yako kidogo. Fumba macho yako kidogo. Fumba macho yako kidogo. Fumba macho yako kidogo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo ambao umetupa neema. Sante kwa ajili ya jioni ya leo Bwana Yesu uliosema na sisi. Tuko watu tuliokutenda dhambi. Tajiri ametuombea rehema. Bwana Yesu, tuko tayari kutubu. Tuko tayari kuinuka. Mahali popote tunatamani kupanda, tunatamani kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Uweza wa kifalme ukawe mabegani mwa kila mtu atakayekuwa tayari kuinuka.
Atakayekuwa tayari kutubu, atakayekuwa tayari kukulilia, atakayesema kweli Yesu nimekosea, kweli Yesu nimekutenda dhambi, katika jina la Yesu Kristo. Wako watu inawezekana walikuwa wanafurahi, wako watu inawezekana walikuwa wanacheka, lakini Bwana Yesu umejua maisha yao, unajua miendo waliotembea, unajua hata wengine wamekosa matumaini, wengine wanadhani watakufa kesho, wengine wanadhani watakufa kesho kutwa, maana hawana uhakika wa afya zao kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo kawafanye wapya, jioni ya leo ukasafishe dhambi zao na mateso yao katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana hujaokoka kote kule unakonisikia, inawezekana hujaokoka na unatamani kumpa Yesu maisha yako. Ni jioni ya baraka, mwambie Yesu inatosha. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Wewe unayetamani kumpa Yesu maisha yako, unajua hujaokoka na unajua kabisa hata hapa ulipo unatuongopea. Hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Naomba wasogeze hao walionyosha mikono yao. Wakati wengine tumefumba macho kwanza, tuliopo kwenye viwanja hivi, wakati wengine tumefumba macho. Asante kwa mnaopita, asante kwa mnaopita, na Bwana Yesu awatie nguvu, msipate shida. Asante. Asante kwa mnaoendelea kupita. Asante kwa mnaoendelea kupita.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Karibu, karibu, karibu unayetaka.
Ili nikutane na wewe.
Asante kwa kuwa umekutana na mimi.
Umekutana na mimi.
Asante kwa kuwa umeniita.
Kwa kuwa umeniita.
Asante kwa kuwa umeniokoa.
Kwa kuwa umeniokoa.
Katika jina la Yesu Kristo, futa dhambi zangu kwenye kitabu cha mauti.
Jina la Yesu. Kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha kuanzia sasa nina ujasiri wa kusema
Kuanzia sasa nina ujasiri wa kusema nimeokoka. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo napokea wokovu na nitatembea katika neno lako.
Na nitatembea katika neno.
Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya watu hawa waliokupa maisha yao. Wako wa mama, wako wa baba, wako wa dada, wako wa kaka, wako wengine mbali huko ambao wanatupata na wamekupa maisha yao. Bwana Yesu, ninaomba uwatunze mahali walipo, uwatunze mahali walipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kifalme ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikawe juu yako, uwezo wa kifalme ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kifalme juu yako, uwezo ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikawe juu yako, ikakusimamie, ikakutunze katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye amani apige kelele ya shangwe kwa waliookoka. Piga kelele, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Asante kwa mliookoka, asante kwa mliopita mbele, na asante kwa mliookoka mkiwa huko nyumbani kwenu.